Msalaba wako sisi hatuwezi kuubeba. Ndio maana ukiwa na shida ukitushirikisha, tunakwambia tunakuombea, tuko nyuma yako. Lakini unauliza mko nyuma yangu kilomita ngapi? Wakati mwingine wanasema tuko nyuma yako, wanakutia moyo tu. Unajua kwa nini? Kwa sababu kila mmoja aliyeko hapa, Yesu amesema abebe msalaba wake. Mwangalie jirani yako, mwambie niko na msalaba yangu, kwa hiyo ya kwako usisogeze sogeze huku, jitwishe, usinibebeshe misalaba mingi, hata huu nilionao napambana nao. Yaani kila mmoja na msalaba wake hapa. Kila mmoja ana kitu ambacho wewe hujawahi kuona Mama Bishop na wachungaji wakisema tuingie kwenye maombi, kila mtu apeleke shida zake. Umeona jirani yako anavyokomaa. Wengine mpaka wanalia na machozi, baba, baba. Maana yake msalaba umemlemea. Kila mtu yuko na msalaba. Amen. Misalaba ni mingi, lakini wengine nimewaambia asubuhi, wengine misalaba yao ni ndoa zao. Yaani alibeba mama ambaye kwa kweli ni majanga, aliolewa na mwanaume mateso, lakini ndio msalaba wake. Unasema mchungaji, kwa hiyo unamaanisha mume wangu tuvumiliane? Ndio msalaba wako. Kwa sababu hata wakati mnazungumza sisi hatukuweko. Mara ya kwanza mmepelekana hoteli, mmekula kuku, sisi hatukula kuku. Yaani waule mlikula soda, juisi, mkachoma nyama choma wakati mnaweka mipango yenu ya kuoana. Sisi hatukuweko. Hatukuweko, mlikuwa peke yenu mmependana. Leo mambo ya moto ndo unatushirikisha. Mbona kwenye kuku ulikula peke yako? Mbona kwenye vile vingine ulienjoy mwenyewe? Leo mambo ya moto ndo unasema jamani munisaidie kubeba msalaba. Tungeanzia kwenye kuku. Yaani kuku ule mwenyewe, soda unywa mwenyewe, yaani kile raha mwenyewe. Leo mateso yamekuja ndo unatushirikisha. Pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Huo ni wako. Alafu leo ndo mambo yamechachamaa, unasema mchungaji, mimi nataka ku give up. Umwachie nani hilo sikrepa? Umeshalizesha tayari. Wakati ule uniolewa naye alikuwa kijana mbichi, anaweka vitambaa, anatembea utafikiri amechoma na msumari wa tetanus. Ule alikuwa kijana yuko simati, ulimpenda, alikuwa yuko sawa. Leo umekaa naye, mmezaa na watoto, mzee wa watu hata center bolt imekatika, anatembea anachechemea, unasema nataka kuachana naye. Hilo sikirepa unamwachia nani? Pambana nalo, umelichakaza mwenyewe, ulianza safari naye mwenyewe, huyo ni wa kwako. Unataka kumwacha saizi, unamwachia nani? Hebu mwangalie huyo jirani uliyekaa naye alivyochakaa, amekongoroka, hata kukaa hapo kwenye kiti amekaa upande upande. Alafu wewe unataka eti utuachie chapati kabisa. Alafu wewe ndio unasema namwacha. Unamwacha nani machapati hayo kama anakuja huku? Yaani umeshamaliza na watoto, umemzalisha watoto asubuhi na jioni. Mama wa watu ameshaisha. Hata kienda saruni mashine inakataa. Anapaka rosheni inakataa. Amevaa imekataa. Amesuka misuko yote imekataa. Alafu leo ndio unasema nataka ku give up. Ha, umwachie nani? Wewe acha utani wewe. Hatutaniwi sisi hapa.
I can learn to understand you much better if I can get familiar with the way you talk. I need your permission to help.
Unataka kuacha mke umwachie nani? Mama watu wamekuzalia watoto wote hao. Visababu vya kijinga tu unataka kuacha mke. Mbona wewe una matatizo kabisa kabisa? Yaani kuna watu mshukuru kwamba mimi sina mamlaka. Mimi ningekuwa na mamlaka, yaani watu wanaonyanyasa wake zao ni kukamate.
Sasa shukuru sina mamlaka yoyote, ila na uwezo wa kukunyosha kupitia neno la Mungu. Nataka nikwambie hicho kichwa na mawazo unayoyawaza, wewe utakuwa jitu la hovyo. Ukimwacha mke wako huyu utakuwa mtu wa hovyo. Mmetoka mbali, amekuvumilia mno. Wakati unamuoa maisha yako yalikuwa magumu sana, lakini mama alikuvumilia. Kuna wakati mlilala njaa, kuna wakati alikosa nguo mpya, kuna wakati aliteseka. Leo mambo yameanza kuwa mazuri, unasema unataka kumwacha. Unajua kuna mambo yanaumiza. Yaani uliteseka na mtu kutoka mwanzo, mumeanza kupata maisha mazuri, anaanza kusema wewe sio type yangu. You are not my type. Hiyo type imeanza lini? Ndio maana nawaambiaga siku zote wanafamilia, msitupe picha zenu za zamani. Usitupe picha zako za zamani, zitakusaidia. Umuonyeshe huyu mwenye kichwa kibovu, umwambie hivi, unakumbuka tulikotokea? Ndio sisi hawa. Ili aone alivyokuwa anafunga suruali mkanda unazunguka na kutana tena. Leo umemtunza mpaka amepata ulemavu wa kujitakia, alafu ndo anaanza kusema eti wewe sio type yake. Sio type yake kweli? Na kuna wababa wengine hata kazi ulio nayo ni nyota ya mke wako. Tunaposema nyota tuna maana bahati anayotembea nayo mtu. Ndio maana tangu ulipomuoa huyo mambo yako yamekunyokea hivi. Halafu uone unamdharau leo. Mama, huo ndio msalaba wako. Kila mtu abebe msalaba wake. Kwa wengine misalaba yao ni ndoa, wengine misalaba yao ni watoto. Unajua kuna watoto ni misalaba. Yaani unakuwa na watoto pale nyumbani ni shida. Paka nilisema jana juzi, paka unafika mahali unasema, Mungu, ningejua nazaa huyu ningetumia family planning. Nisingezaa kabisa katoto ka namna hii. Unajua kuna watoto wamefanya wazazi wako na pressure, wazazi wako wanaumwa. Yaani mtoto, tutazungumza mengi mchana wakati tunazungumza mambo ya familia. Kuna watoto kwa kweli ni shida, ni pressure pale kwa wazazi. Katoto kadogo kanafanya umalaya na wazazi wake mnaona. Anakuja na kikijana sijui kimekaeje, wamefika pale nyumbani, daddy, hi. Hi. Anaambia hi mwanangu. Anasema he's my boyfriend. Oh, my boyfriend. Wanaingia mpaka ndani huko kwenye vyumba, wazazi mmekaa pale sebuleni. Hey. Mama mwisho anaona aibu, anasema ngoja nikatafute mboga kwa market. Kumbe anakimbia. Baba na anasema na mimi tuna kikao mahali. Wanamtoroka, wanapisha binti yake na boyfriend. Unasubiri niseme nini? Maisha yamebadilika. Baada ya wiki mbili ameleta mwingine, surua nani, trouser haina ushirikiano na kiuno. Trouser imekaa hapo. Anatembea utafikiri ameharisha usiku kucha. Alafu anakutambulisha tena, anakuambia he is my new boyfriend. Hai. Yule mwingine isha achana naye. Yaani unashangaa kwa mwezi katambulisha vijana 6. Ndio unajieleza, unajiuliza hivi tulizaa mtoto wa aina gani? Binti tumemsomesha, binti tumemgharamia, amegeuka malaya wa Nairobi. Unajua inauma. Umechangia harusi za wenzako, umechangia vitu vya nini, umechangia marriage za watu, ulitegemea na wao watakurudishia, lakini kiumbe ndio huyu anabadilisha wanaume kila baada ya siku mbili. Wengine hamwezi kunielewa kwa sababu hamjazaa mabinti. Ungekuwa na binti ungesikia uchungu huu. Inauma. Katoto umekasomesha hakajapata kazi, mimba. Sijui akaja kaka mbe. Mwisho vitoto vime nani hapo nyumbani, sample mbalimbali. Maana kuna kamoja ka Kisii, kuna kengine ka nani kule, kuna kengine Karuya, kuna kengine. Alafu hatuna wakwe, hatuna nani hao iniro, hawajulikani.
Mtoto anakuletea visampo, twingine tuna matege, twingine miguu imenyoka, twingine tuna kichwa cha papai, twingine kichwa cha avocado. Yaani tuko tu hapo hatujulikani baba yao ni nani. Halafu mwisho unabaki tu babu unasema okay, new generation. New generation. Hai. Halafu nikisema mnasema mchungaji, punguza ukali wa maneno, uongee kwa ustaarabu. Hicho kichwa cha kuongea kwa ustaarabu, hicho kichwa hicho kweli. Hicho kichwa, hebu mwangalie jirani yako. Hivi kichwa chake hicho cha kusema hicho kinatakiwa nyundo. Kinatakiwa ujumbe ambao akiupata leo uendelee kurotate kwenye kichwa chake miaka na miaka. Watoto wanakuwa msalaba. Alafu inabidi ubebe msalaba wako. Amen. Ubebe. Ni kweli ulimpeleka shule, bahati mbaya baada ya kurudi na nani akarudi na mimba. Akashindwa kumaliza masomo. Ni msalaba wako. Usiseme mimi nitaka kukusomesha, sasa wewe umepata mimba, kwa hiyo sitakusomesha tena. Wewe kama umeishiwa hela sema mrudishe tena shule. Ndio msalaba wako. Amen. Kupata mtoto mmoja kwa bahati mbaya sio kigezo cha kuto kumsomesha tena. Hivi wewe baba, kama wanaume tungekuwa tunapata mimba, wewe ungepata ngapi? Unajua wakati mwingine tunaona mabinti ndio wa malaya, ndio hawafai. Wakati na wewe ulipokuwa kijana uliwapa watoto wewe watu mimba, uliwaharibu wengi mimba. Leo katoto kako kamepata mimba moja, sikuendelezi, sikusomeshi. Humsomeshi. Na ngoja nikwambie, sio kila binti anayepata mimba ni malaya. Wengine ulimbukeni tu. Wengine ni ile hali ya kuwa tu nani uzuzu fulani hivi. Anasema kwa sababu ya sikukuu ya Christmas basi mara moja kwa ajili ya sikukuu. Kwa sababu ya nini mara moja? Jinga kabisa. Mara moja ndo unaenda kuharibu maisha yako. Ndo hiyo mara moja ndo inakuwa mara moja, mara moja. Nataka nikwambie malaya hawapatagi mimba kwa taarifa yako. Malaya wanajua kuzikwepa. Lakini hawa mazuzuzuzu hawa ndio ambao unashangaa tu mimba ndi. Yaani ni mara moja ndio ikawa mara moja. Sasa hiyo mara moja usimfutie masomo yake, bahati mbaya mrudishe tena. Akirudia tena ndio useme hey, unatamani kuwa mama basi tunaishi hapa. Lakini huenda hiyo mara ya kwanza haitamfanya arudi tena. Amejifunza makosa. Muendeleze mtoto wako asome, aje alee na huyo mjukuu. Amen. Kuna wababa wamewakatia tamaa watoto wao. Sitakusomesha tena, sitakufanya hivi kwa sababu umekosea. Watoto hukosea, lakini wewe ndio baba, huo ndio msalaba wako, ubebe. Sasa una kazira, unamziria nani sasa? Unafikiri sisi ndio tutamchukua tumsomeshe? Ni mtoto wako. Amen. Ndio. Ni mtoto wako. Samehe 7 mara 70. Mrudishe mtoto shule. Asome amalize masomo yake. Ni kweli alichemka. Ni kweli alikosea. Ni kweli alifanya dhambi. Ni kweli alikuuzi. Ni kweli alikukasirisha. Lakini ndio hayo makasiriko yako hayana mwisho. Tena wengine unamkasirikia mtoto wakati wewe ndio umemrandisha. Unafahamu kurandisha? Yaani copy and paste. Yaani wewe mwenyewe na wewe mwanaume uliolewa naye mlipeana mimba huko ndo mkakamatana mkanani. Hasa leo mtoto na yeye kanani sasa, hey, ameniaibisha. Wewe hukuaibisha wazazi wako. Saa nyingine una rewind maisha yako uliyopitia. Huo una rewind maisha yako ulikopita. Huenda ya kwako ni maovu kuliko ya mtoto wako. Samehe. Na usijiulize kwa nini pastor anaongea yote haya. Nimekuambia maneno mengine ni breaking news ya watu. Yuko mtu hapa amemkatia tamaa mtoto wake, amemfuta mpaka wengine anasema nisikuone hapa nyumbani. Mbona wewe uko nyumbani na wewe ulipata mimba nje? Wacha niongee maneno makali kwanza namaliza. Kesho sipo. Hatukisema sitakuja kumsikiliza, na mimi kesho naenda nyumbani.
Kwa tuagane, tuambiane ukweli. Na najua huwezi kukwepa ukweli nao usema, kwa sababu ni ukweli umenyoka, utauchukia, lakini moyoni unasema ila anachosema ni kweli. Mimi mwenyewe nilimpa binti yule mimba wa ushago nikakataa, yule kule nikakataa, na yeye nikakataa. Sasa wewe umewapa watano, wanne, watatu. Mtoto wako amepata mimba moja tu, unasema nakukata panga. Hilo panga si lianze na wewe? Si lianze na wewe, na wewe ni mharibifu. Kwa kusema maneno haya, maana yake namuombea msamaha mtoto wako uliyemzira. Namuombea msamaha mtoto wako uliyesema sitampa tena capital, sitamsaidia tena investment, apambane na hali yake. Hao ni watoto wako, ni msalaba wako ubebe. Amen. Kila mtu na msalaba wake. Wengine misalaba yao wana biashara, biashara zao zimegoma, haziendi. Hata wale customer waliokuwa wananunua kwao wamehama. Huo ni msalaba unaopitia, ubebe, usikate tamaa. Mungu atakufungulia milango soon. Mungu atafanya makubwa soon. Mungu ataleta customer wengine. Shetani amewashika hao kwa muda, lakini nataka nikwambie ataachia katika jina la Yesu aliye hai. Mungu atakuletea customer wa maana, customer watakao kutoa mahali ulipo kwenda sehemu nyingine. Usikate tamaa. Hiyo ni msalaba. Usikufanye uache kanisa, uache chachi, uache maombi eti kwa sababu hicho ni kipindi cha mpito, unakipitia tu. Amen. Usikate tamaa. Mungu anataka kukuletea customer wapya, sio hao wanaokopa kopa halafu hawalipi. Unaweza ukafikiri nimepoteza customer, kumbe umepoteza mkopaji ambaye hata halipi. Mungu atakuletea customer wengine. Si unajua wako wale watu wana madeni, na wengine hata hivi naongea hapa wamekopa alafu hawalipi. Sio kwamba hawalipi kwamba hawana hela, hapana, ni wezi wa staarabu. Unajua kuna wizi na wizi mstaarabu. Yaani mtu anakuibia huku mnacheka. Hey, kae customer, hey, naomba hiyo sukari, hey, nana, hey, hey, nipe hiyo mifuko miwili, hey. Unampa hela, kesho kutwa nakuletea. Hey. Anaondoka na hiyo mifuko, unafikiri kesho kutwa, kesho kutwa imepita wiki nini. Alikuwa anakuibia. Ni mwizi mstaarabu. Unasema mchungaji, kusudio sio kuiba, kusudio lilikuwa kukopa nani? Mbona hujalipa na hela ulipata? Wewe ni mwizi. Ukiorozesha wezi wa hapa Nairobi, weka jina lako first. Unawaibia watu kiaina. Ndio ile niliwaambia siku hizi kuna wizi wa kistaarabu, mtu anakuibia kiaina. Hata hivi naongea hapa, una vitu vya watu nyumbani kwako. Uliazima pasi wiki iliyopita, mpaka leo uko nayo. Jirani anafikiri ilipotea, kumbe kuna mtu kaiba kiaina, iko humo ndani, ananyoshea tu, ananyoshea tu. Saa hizi ni wiki ya ngapi hujarudisha pasi ya watu? Mnafahamu pasi ile Kiingereza tunasema hayo, karudishe. Wengine ulichukua hotpot tumboga kidogo wakakupa, ukaingia na ka hotpot, hot pot, mpaka leo umekashikilia ka hotpot ka mtu. Wengine ulichukua sweta la mtu ukasema baridi jacket, I'm feel cold, cold, akakupa jacket, mpaka leo uko nalo. We ni mwizi kama wezi wengine. Karudishe vitu vya watu. Uliazima mkoba, karudishe. Uliazima viatu, karudishe. Uliazima furashi ya mtu, umesikiliza, karudishe. Umeazima vitabu, karudishe. Siku hizi tunasali na wezi wastaarabu wako hapa. Wangapi wana akili timamu? Unayo? Hebu ipeleke akili yako nyumbani. Umeipeleka? Umeangalia hapo sebuleni? Umeangalia chumbani? Vitu vyote unavyoviona ni vya kwako. Hujaviona vitu vya neighbor.
Hujaviona vitu vya nini? Yaani hujaona vitu kama ulikuwa umesahau. Leo ukitoka hapa kafanye msako, kasachi vitu vya watu wote virudi, vinginevyo we ni mwizi kama wezi wengine. Amen. Msalaba. Wengine misalaba yao ni ya kukataliwa. Nimalize na hili. Kuna watu yani unajikuta tu unakataliwa bila sababu. Watu wamekukataa, ni msalaba ubebe. Unakataliwa na wanaukoo wenzako, unakataliwa na wafanyakazi pale kazini, unakataliwa, yani una roho tu ya kukataliwa, roho ambayo yani mpaka unajiuliza mimi na shida gani? Hujawahi kuona mabinti warembo wazuri lakini haolewi, amekataliwa tu, mpaka na yeye mwenyewe anasikia nani jealous. Anakuta kuna kadada kapo kapo tu lakini kameolewa. Anajiangalia anasema, Mungu wangu, sasa mimi nakosa nini mpaka roho ya kukataliwa? Na vile nilikuwa nawaambia asubuhi, wanaume hawatabiriki, ni viumbe havitabiriki. Binti akiwa simati sana wanamuogopa kumuoa. Binti akiwa rafu rafu wanamuogopa kumuoa. Sasa wanaume mnataka mabinti wa aina gani? Nimesema hapa asubuhi, binti akiwa mwanajeshi, soja, ndio mnamuogopa kabisa. So, kuwa soja ni kazi, kuwa polisi ni kazi. Sawa na walimu, madaktari, sijui nani, ndio huyu kaamua kuwa polisi. Lakini kwa polisi hakumaanishi yeye hawezi kuolewa. Mnawaogopa na magwanda yao na kofia. Yupo kazini, moyo wako kimdondokea, muapproach. Amen. Chukua namba yake. Baada ya kazi jioni mpigie, pole na kazi, najua tumekusumbua barabarani. Unaendeleaje? Niko sawa. Umekula? Bado. Twende hoteli nikakupe karanchi kidogo tukakule kachakula. Sawa. Mnachoma nyama, mnafanya nini? Mnaenda, mnaenda, mwisho mnaishi hapa. Tunasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mbona mnawaogopa polisi? Mbona mnawaogopa wanajeshi? Kuna wadada saizi wanataka kuzeeka na makombati na zile nguo za jeshi. Msifikiri wao hawako tayari kuolewa, wako tayari. Msiwaogope. Sana sana wanawake ndio mnawaogopa. Wanaume wao wanaoa tu, lakini wanawake asipopata polisi mwenzake, Mungu asimame. Amen. Tunaelewana? Roho ya kukataliwa. Sasa pointi yangu ni nini? Nimalize maneno hayo. Pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni nasema, yani msalaba unaoubeba ni wa kwako. Sisi tukikusaidia shukuru Mungu, na tusipokusaidia usitulaumu. Kwa sababu na sisi pia tuko na misalaba yetu. Na sisi pia tunapambana. Wakati wewe una complain kwamba oh, mimi nimeumwa, mchungaji hajaja, na yeye anapambana na misalaba yake. Unaposema oh, memba wa chachi hii hawana upendo, nilifiwa, hawajaja, sijui vitu gani, mimi nahama kanisa. Sasa kama ulifiwa hatukuja, sawa, lakini huo ni msalaba wako. Amen. Kwa sababu hata wakati unampokea Yesu ulisema nampokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Hukusema mimi naamua kuokoka hapa, nikifiwa mje kuniona, nikiugua mlete sukari na machungwa. Muulize jirani yako, ulitupa condition? Wewe ulisema unampokea Yesu. Sasa leo unatulaumu sisi. Sisi ni akina Yesu. Ulitupokea sisi kweli? Wewe ulimpokea Yesu uende mbinguni, komaa naye. Ukifiwa yuko na wewe, ukiumwa yuko na wewe, ukinini yuko na wewe. Sasa wewe unatulaumu sisi, sisi ni akina Yesu. Kwa nini wakati unakuja hapa ungetuambia condition? Naamua kuokoka, mtaweza kunitunza nikiumwa? Mtaweza kuna nini nikifiwa? Ili tuone kama budget inaruhusu. Kama budget hairuhusu. Asante handsome boy wangu. Barikiwa sana.
Huyu kijana ananijali. Ubarikiwe sana na kuombea ufanikiwe katika maisha yako. Sio kwamba nyie siwaombei. Unajua ziko baraka za mvua inanyesha popote, lakini kuna baraka za kumwagilia bustani. Ndio hii kijana, na mimi nakuombea baraka iliwe juu yako. Amen. Kwa hiyo usitusumbue sisi. Yaani sisi tukikusaidia, shukuru Mungu. Kwa sababu wakati tunapambana na msalaba wako, na sisi tunapambana na ya kwetu. Wakati we umelazwa hospitali kwa sababu ya homa, na sisi huku tunapambana na waume zetu, ni zaidi ya homa. Si unajua wako wanaume zaidi ya homa. Yaani bora ukalazwa hospital ukutane na manesi wanakupiga piga, umeamkaje? Pole. Lakini mtu uko na mwanaume kama Boko Haram, hajui kinachoendelea duniani. Kadiri mama watu nateseka. Unajua kuna wanawake hawajawahi kuenjoy kwa sababu anaishi na Boko Haram. Mnafikiri nasema uongo? Mama mlio kwenye marriage, punga mkono hivi. Unakumbuka mara ya mwisho mume wako kukubeba? Kwanza wamecheka. Unakumbuka mara ya mwisho mume wako yani amekubeba, yani ulipoanza kusikia usingizi pale sebuleni, akasema oh my wife, oh, oh. Akakubeba, akakupeleka kwa bed. Unakumbuka mara ya mwisho kukubeba mwaka gani? Ndio mnaweza kusema mchungaji, wengine ni wanene, mimi mwembamba, amenona sana, siwezi kubeba. Lakini kuna namna ya kumshika, kumpeleka karale. Una uwezo wa kumshika hapa, unampeleka polepole. Na wamama wanapenda kudekezwa, wanapendwa kudekadeka, kupetipeti. Hata kama usingizi uliisha, unakuta ndo analegea, ananyong'onyea, anataka ashikwe, apelekwe kwa bed, umlaze pale, umfunike na blanketi, anakuwa kama melala, kumbe yuko macho, anakusikiliza tu. Unashusha neti, kumba na kuangalia. Wewe bamiza mlango ili ujue kama lilala kweli. Bamiza mlango kama umetoka, kumbe bado uko ndani. Unashangaa anainua huko na tabasamu. Kuna namna ambayo wanawake wanataka attention. Ndio maana kuta wamama wengi wanaangalia zile movie za Kifilipino, Uturuki, sijui vitu gani. Unakuta yuko pale kwa sababu kule ndiko nako feel love. Anakuta kule watu wanakisiana, hey. Anakuta kule watu wamenani, hey. Anajiuliza, mimi mume wangu ina maana mimi sipigi mswaki nini? Mbona hata kisi? Mbona hata nini? Yaani unakaa na mwanaume huenjoy furaha ya kwamba we ni mke wa mtu. Wamama wanataka attention. Mwanamke yeyote anataka attention. Ndio. Anataka hata ukipita nyuma yake umguse kidogo mgongoni, mwambie my wife. Shika kidogo. Yaani hata ukisaneni huo mshike shike ufanye. Wamama wanataka attention. Ndio maana hata unapoendesha gari ujue hapo una magari mawili. Mke wako ni gari lingine na hili nalo ni gari lingine. Kwa hiyo unapoendesha gari usilisahau gari lingine limekaa upande huu. Yaani na lenyewe linataka kuendeshwa. Unapofunga mkanda ulifunge na hii. Unapoendesha gari unapiga honi mwangalie na yeye umpige pige, unaendeleaje? Niko sawa. Unaenda. Anasikia. Yaani wamama wanasikiaga wivu unapoishika shika steering peke yake, unafika steering na nini? Anakuangalia kwamba kwa hiyo mimi hanioni, kwa hiyo mimi sipo hapa, kwa hiyo mimi anataka unapoendesha steering unaingiza gia. Kuna gia nyingine ziko huku, iguse guse, ipige pige, ipeti peti. Wamama wanataka attention. Ndio. Ndio maana wakati mwingine mama hata kilala anataka aone mkono unapita juu yake. Halafu aseme nini? Useme mosquito, mosquito, mosquito. Kwa anajua niko na mwanaume anafukuza mpaka mosquito.
Wakati mwingine usione wa mama, wakati mwingine amejifunua na baridi lote hili, yupo tu hivi anataka aone ukimfunika. Ukaona kuna baridi. Sio ujifunike sasa, yupo tu anasubiri wewe uchukue blanketi umfunike. Hata ka attention. Wa baba, hebu kesho mfanyie surprise mke wako yule ambaye hayuko hapa, lakini mfanyie surprise kesho. Amka mapema, pika chai, kanga mayai, sausage, kila kitu kiandae nini, halafu uende umwamshe mke wako, mwambie baby, amka, nini, chai, chai, chai. Nimekuandalia chai na sausage na mayai. Najua unapendaga sana mayai ya vitunguu. Nimekuandalia yale. Na mama nainuka hivi, anakuta mbele yake kuna chai. Iko na nini? Wamama be honest. Hiyo chai utakunywa au utahisi kama atakuwa ameweka poison? Maana hujamzoea. Unaweza, kuna mama mmoja alisema we uniue kirahisi. Kirahisi hivi. Hajazoea. Wa baba wanaume, hebu mfanye mke wako wakati mwingine au anageuka Yesu. Yaani ukimfanyia mambo yote haya anakusamehe dhambi zote. Yaani anakusamehe kabisa. Yaani kwa jinsi unavyomuonyesha, yani attention, mpaka anafika mahali nasema simama. Kwa hiyo mmegoma. Simama, ndio tumemaliza. Eti bado kwenda wapi? Bado kwenda wapi? Mama Bishop, unaona hawa wananigomea. Saa 9 tunaanzia tulipoishia. Amen. Lakini pointi yangu, kila mmoja ujue uko na msalaba wako. Huyo mumeo ni msalaba, huyo mkeo.